Sehemu pekee ambayo tunaendelea kukujuza na kukuhabarisha taarifa mbalimbali za kimichezo pamoja na burudani ni hapa ambapo tunakupa zile zote zenye uhakika na ambazo ni sahihi zaidi. Cha msingi, endelea kututazama na kutufuatilia popote pale ambapo ulipo. Pasina shaka wala hiana, nasi tutaendelea kukujuza leo ya kimichezo pamoja na burudani. Kubwa zaidi ni kuhusiana na kocha wa Simba Sport Club Pablo Franco Martin, inabidi aanze kukuna kichwa mapema juu ya kuziba pengo la beki wake wakati Joash Onyango ambaye atakosekana kwenye mchezo wa robo fainali unaotarajiwa kuchezwa Aprili 17 kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa. Simba imepangiwa kucheza na Orlando Pirates ya Afrika Kusini robo fainali ya kombe la shirikisho Afrika. Kwenye hatua ya robo fainali, Simba ambayo itaanzia nyumbani itamkosa Onyango ambaye ana kadi tatu za njano alizoonyeshwa katika mechi za makundi. Onyango amepata kadi za njano kwenye mechi dhidi ya US Gendarmerie kwa bao 1-1, lakini pia ameweza kupata dhidi ya RS Berkane kwa bao 2-0 Simba, na Simba pia imeweza kupata bao 4-0 dhidi ya USGN Gendarmerie, na zote hizo mechi tatu ndipo ambapo Joash Onyango aliweza kupata kadi hizo za njano. Lakini pia Kanoute alipata kadi ya njano kwenye mchezo dhidi ya RS Berkane na mechi zote mbili za US Gendarmerie, hivyo atakosekana kwenye mchezo ujao. Ni miongoni mwa wachezaji wawili ambao wataweza kukosekana katika robo fainali ya Simba dhidi ya mchezo ambao ni wa Orlando Pirates ya Afrika Kusini, ambao kila mmoja anatarajia kuona Simba ni wapi watafikia na ni wapi ambapo wataweza kupapatia katika robo hiyo fainali. Lakini Onyango pamoja na mchezaji mwenzake ambaye wamekwisha kupata kadi za njano wanaweza kukosekana katika mchezo huo, ambaye si mwingine ni mchezaji Kanoute ambaye pia ni miongoni mwa watu ambao waliweza kupata kadi za njano na kutokuweza kufikia kile ambacho anapaswa kukifikia. Kuanzia sasa Pablo anatakiwa kutafuta ni nani ataweza kuchukua nafasi za wachezaji hawa wawili kwa ajili ya kuleta matokeo bora zaidi ndani ya klabu. Lakini pia licha ya kumpoteza Onyango pamoja na Kanoute, kumbuka kwamba BM3 yaani Bernard Morrison haruhusiwi kucheza mchezo au kuenda South Africa kwa ajili ya kukabiliana na Orlando Pirates kutokana na mambo ambayo yapo nyuma kuhusiana na mchezaji huyo. Kutokana na hilo basi, pia anapaswa kuangalia dhidi wakienda ugenini ni kipi ambacho ataweza kukifanya kukava nafasi ya BM3, japo BM3 nyumbani atakuwepo. Kwa hiyo walio wengi wanatamani mchezo uishie nyumbani. Miongoni mwa watu ambao wanatamani ni CEO wa Simba Barbara Gonzalez, anasema wanahitaji kumaliza kila kitu wakiwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Wakienda kule South Africa mambo yamekwisha kwisha kabisa, wakiwa wanatamania kuingia katika hatua ya nusu fainali. Kwa hiyo Pablo Franco Martin ana jambo la ziada kulifanya kwa ajili ya kuweka mambo sawa katika game ambayo ipo mbele yao dhidi ya Orlando Pirates ambao wataenda kukipiga kule South Africa. Endelea kututazama na kutufuatilia kwa ajili ya kuzipokea taarifa mbalimbali za kimichezo pamoja na burudani. Hakikisha umekwisha kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele kwa ajili ya kuzipokea taarifa zote kwa haraka zaidi.